Hapa viongozi wapo hapa, palikuwa panaendeshwa semina mbalimbali za watu kuelewa rasimu mpya ya mabadiliko ya katiba na ya mfumo wa uendeshaji hapa makao makuu, na nakala zikawa zinatolewa, nakala zikawa kwenda kwenye matawi watu wapate kuelewa kwamba Yanga ina transform vipi kwenda kwenye mfumo mpya. Kama haitoshi, tukaitisha mkutano mkuu tarehe 26, tarehe 27 mwezi wa 6 2021. Mnakumbuka pale Yemen pale ambao mgeni mwaliko alikuwa rais mstaafu Jakaya Kikwete pale Yemen. Tuliitisha mkutano pale kwenda kujadili na wanachama wa Young Africans ambao washapewa elimu, kwenda kujadili na kupitisha hiyo rasimu ya mfumo wa uendeshaji na rasimu ya katiba ya klabu yetu. Haya mambo sijui mmesahau au sijui wakati mnamhoji huyo bwana hamkumuuliza kwa makusudi au bahati mbaya, lakini yote yalipita kwenye mfumo wake na klabu iliyafanya kwa uwazi. Wanachama 1770 waliofika siku ile wote walipiga kura kupitisha mfumo wa katiba, katiba yetu mpya na mfumo mabadiliko ya uendeshaji wa klabu. Kura zilipigwa pale Yemen na nyie wote mlikuwa mashuhuda pale. Baada ya hapo tukapeleka sasa tarehe 14 Disemba katiba yetu ikaenda kusajiliwa. Baada ya usajili ikapelekwa TFF, sababu TFF ndio tunadili nayo kama baba yetu. TFF walivyoipokea wakatupa miezi 6 kama Young Africans tuwe tumeshasakidhi matakwa ya katiba mpya ambayo tumeitengeneza tumeipitisha. Na kama mnakumbuka mwenyekiti aliyepita wa klabu ya Young Africans Dr. Mshindo Msolla hakumaliza muda wake wa uongozi ili kukidhi matakwa ya katiba mpya, twende kwenye uchaguzi. Sasa mtu anaposimama kwenye vyombo vya habari anawaambia kwamba mimi sikushirikishwa, utaka tukuongee mlango nyumbani kwako au tukufate tukulambe tukuombe. Hapa makao makuu semina zimeendelea, kwenye matawi nakala unataka ushirikishwe vipi? Yaani tukushirikisheje wewe sasa bwana Mangoma uone kwamba sasa nafsi yako safi, yaani umefurahi? Haya ni mambo ya hovyo na haya nafasi kwenye klabu inaitwa Yanga. Direction yetu inapoelekea sasa hivi ni kutafuta mafanikio makubwa ya kuitikisa na kuitawala soka la Afrika. Hatuna muda wa kujadili vitu vidogo vidogo visivyokuwa na kichwa wala miguu. Tunakwenda mbele. Na nitumie fursa hii kuambia wana Yanga, dalili za kuwa na msimu wa mafanikio zimeanza kuonekana. Dalili za Yanga kuwa na msimu wa mafanikio makubwa zimeanza kuonekana. Kwa sababu safari hii tumeanza kupokea changamoto hapa mwanzoni. Kwa dalili za sisi kuelekea mafanikio makubwa ya kutikisa Afrika msimu huu yameanza kuonekana. Kubwa la wanayanga ni kushikana, kuungana na kusimama pamoja kwenye kile ambacho tulikiamini sisi kama wanayanga, kufanya mabadiliko ya katiba yetu, kuchagua viongozi wetu. Twende tufikirie mpira, tufikirie timu yetu inashindaje, timu yetu inakwendaje mbele barani Afrika. Basi hakuna nafasi ya kuanza kujadili small issues ndogo ndogo za ovyo ovyo zitoe mchezoni. Kwa hiyo ni waombe wanayanga tushirikiane pamoja, twende mbele kama taasisi kubwa, taasisi yenye nguvu, tuweze kufikia malengo ambayo tuko nayo. Nimepewa taarifa hapa na mzee Msumi, kesho pia wazee wataunguruma hapa saa 5. Si ndio mzee? Kesho pia wazee, baraza la wazee la Yanga litaunguruma hapa Jangwani saa 5. Kwa hiyo pia waandishi wa habari mnaalikwa kuja kuwasikiliza wazee wa Young Africans wakizungumza kesho saa 5 hapa makao makuu ya klabu. Kama kuna mtu ana swali lolote, kama hakuna, tufikie mwisho wa mkutano wetu na tuwatakie siku njema. Asanteni.